Mimi mke wangu hapa ninachokiomba tunaomba unisamehe kwa sababu haya yameshatokea. Na mimi yaani ni shetani tu amenipitia ndo maana imetokea nimecheat.
God have mercy upon us.
Naomba nisamehe mke wangu.
Mume wangu naelewa, najua kuna mashetani yanapitia watu. Hata usijali, mimi nimeshakusamehe kabisa, yani sina kinyongo wala nini.
Don't lie.
Mami, unaishi wapi? Kuwa na amani, unaishi wapi? Kuwa na amani, najua ni msichana mwenzangu eh. Unaweza kawa ukujua labda huyu kama ni mume wa mtu eh, kuna kutongozwa. Kwa hiyo kuwa na amani, mimi nimeshapotezea hiyo. Sijui uniandikie namba yako kidogo nikutumie nauli.
What?
Andika namba hapa. Andika tu, kuwa na amani. Andika tu.
God have mercy upon us.
Babe, mbona unakaa hivyo? Kuwa na amani. Jamani, ameshaisha haya. Haya, wewe unaweza tu ukaenda. Nenda tu, kuwa na amani, sawa?
Okay.
Pita tu. Kasichana karembo kenyewe. Mume wangu, kuwa na amani, haya yameshapita. Sawa? Najua umeteleza. Na sijui labda ukahisi labda sijui nina kisasi nimekipanga kwa sababu yako ama nini. No. Sina chochote kibaya. Kwa sababu hata nikifanya kibaya ishatokea, nitafanya nini? Hmm? Najua ni wanaume ndio mmeumbiwa hivyo tamaa. Ila kikubwa zaidi, nilikuja hapa nilikuwa nimekuandalia surprise.
Hold up.
Kuna gari fulani hivi ulikuwa unaipendaga ile, nimekununulia iko nje. Yeah. Kwa hiyo nilikuwa naomba mpenzi wangu, inuka hapo, twende nje tukaendeleze furaha yetu. Aya, umeishiwa. Babe, kuwa na amani. Mimi nimekusamehe, yani sina kinyongo, sina kisasi, sina chochote. Sio kuona labda nimekusamehe labda uko nje sio, hapana, sina chochote mimi. Twende tu nje ukapokee zawadi yako mpenzi wangu. Haya mengine tuyaache tu. Tufresh tuendelee na maisha mengine.
Nope.
Njoo. Babe, imeisha. Mume wangu, niamini basi, hakuna chochote, yani siwezi chochote, nimeshasamehe mimi. Wewe ni mtoto wa kiume, lazima vitu kama hivi vitokee. Sio kama sijakasirika, nimekasirika, lakini sasa nitafanyaje? Sitaki kuharibu tu siku yetu, nimeshakuandalia surprise leo. Njoo mume wangu.
God have mercy upon us.
If you are looking for trouble, I will give it to you.
Ngoja basi nichukue shati.
Ah, sawa, hamna shida.
Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this? Jesus, Jesus, Jesus. Blood of Jesus. Blood of Jesus.
Nataka kushangaa nisiwe naota.
Hello. Ndio Abdalla hapa. Kwamba niache kutembea na mkeo. Afadhali ndugu yangu umenipigia. Hebu mwambie mke wako bwana aniheshimu bwana.
This man.
Mpe maelekezo aache kutembea na mimi. Mwambie mke wako ndo aache kutembea na mimi. Sitaki kabisa kuzisikia hizi story tena. Mwisho leo akome kutembea na mimi. Mpe kwanza simu. Au weka loudspeaker, weka hata loudspeaker.
This man.
Unanisikia? Na kuheshimu, naomba acha kutembea na mimi. Usichukulie udhaifu huu unakuja unanilagai tunatembea. Ndugu yangu, koma kutembea na mimi. Sio siku hapa siku zimepita sio mbili tatu, umenipigia simu sio umenidanganya danganya nini, mara umefika nyumbani kwangu, mara sio ndugu yangu, ukitembea na mimi tena sitavumilia. Nimeshakuvumilia sana. Sasa wewe jimix, jichanganye, uone kama Abdalla ni wa kutembea tembea naye ovyo tu.
Uje tena unirubuni, unisuni tegetege, tutembee wote. Ndugu yangu, ndugu yangu, tutakuja kugombana. Mwenye mke unanisikia? Mwambie mke wako bwana, kwani asiheshimu watu? Mtu ana mme anaanza kutembea na mimi ili iweje? Hivi kwa mfano mimi papo nimeamua niseme sasa naamua kuchukulia sheria, yaani niamue tusema sasa naamua kujikita kwenye ishu ya sheria, huyu anatoka kweli? Tuseme ubinadamu mimi nimeuweka pembeni.
God have mercy upon us.
Tuseme kesho sawa, kanilagai, kaja nimetembea naye, huyo nikimshtaki anachomoka huyo. Asema tu mwenyewe anachomoka.
This man.
Labda na wewe nikudumbukize kwenye hiyo kesi kwamba huyu anamshawishi mke wake kwamba atembee na mimi kwa sababu wamenichukulia mimi mdhaifu, si ndio? Wanakuja wananirubuni, mimi natembea na huyo mke wake, nyie mnatoka. Au usiseme kwamba najielewa sijielewi, nakwambia wewe, nakuuliza. Unachomoka hiyo kesi? Mimi nimeamua kushtaki kwamba bwana huyu mke wake huyu ameamua kunichukulia mimi mdhaifu, anakuja ananirubuni nini, natembea naye. Wewe unatoka? Sio mimi nakuchukuliaje, wewe ndo unanichukulieje? Unanipigia simu from nowhere, acha kutembea na mke wangu. Wewe mwambie mke wako bwana, asichukulie watu wengine sisi wapumbavu, aache kutembea na mimi bwana. Mimi mwenyewe wa samani tu. Yaani mnanipigia, nisikilize, mnanipigia mimi nina vitu kibao ndugu yangu, natakiwa nisaidie familia, nisaidie nini. Saa hizi tuna mambo mengi ya kufanya. Uje wapi? Uje wapi? We mwambie kama mke wako anaona ananiweza sana aje hapa. Alafu sasa anishawishi nitembee naye uone nitakachomfanya.
This man.
Yaani nikitembea naye nasema sitamuelewa. Wewe uje unanikuta wapi? Mimi saa hizi na kwanza hapa, nisikilize. Mimi najiandaa hapa naingia zangu Mwanza. Kuna semina ya mafundi. Sio mafundi wa kutembea na wake za watu, tuelewane basi. Mafundi ujenzi. Kutoka Magic Builders International kwa Tunza Beach pale. Ndo nakwambia sasa tarehe 8. Sasa jamani, sio kutoka Magic Builders ndo nitembee na mke wa, hebu nisikilize basi. Nisikilize mimi, nimekwambia kuna semina ya mafundi tarehe 8 Mwanza.
God have mercy upon us.
Mafundi wote wanakutana pale kupeana sio kutembea na wake za watu jamani, nimekwambia ni mafundi ujenzi, kampuni ya ujenzi ya vifaa vya ujenzi Magic Builders International. Ndugu yangu, sijachanganyikiwa. Kwani wewe shida yako ni nini? Sio mimi niache kutembea, mwambie mke wako ndo aache kutembea na mimi. Jamani, naombeni msitembee na mimi, mimi pia ni wa thamani.
God have mercy upon us.
Kwa nini msitembee wenyewe? Mimi nitembee na, nimesema asitembee na mimi yeye, na kwa lolote nachukulia sheria nyingi.
Kumekucha.